Naitwa Chef Joyce Jonas, ni mpishi wa Tanga Beach Resort and Spa. Leo hapa tuna mapishi mbalimbali. Tutakuwa tuna pishi la T-bone steak na tutakuwa na pishi la chicken sizzler. Tutaanza na T-bone steak. T-bone steak ni nyama ya ng'ombe ni inayopatikana katika sehemu ya nundu katika ng'ombe. Hapa hivi tuna viungo tofauti tofauti, tuna spice, na spice hizi ndizo zinazo tunapochanganya ndipo tunapopata ile ladha ya beef T-bone. Tuna chumvi, tuna garlic paste, tuna mafuta ya olive oil sababu wengi hawapendelei mafuta haya sasa hivi. Tuna black pepper, tuna ajinomoto, tuna homemade barbecue sauce, tuna mama sita, tuna mustard, yellow mustard, tuna soya sauce. Tutaanza kuchanganya na tuna rosemary. Tutaanza kuchanganya mchanganyiko wetu kwa ajili ya kuandaa marination. Tutaanza na pishi la T-bone steak na naanza kuandaa marination kwa ajili ya T-bone. Nitaweka chumvi ili kutengeneza mchanganyiko wa marination kwa ajili ya T-bone. Na hii hapa ni garlic paste, ni kitunguu saumu ambacho kimesagwa kwa kuchanganywa na mafuta. Na haya hapa ni mafuta ambayo kwa lugha ya kitaalamu tunaitwa olive oil. Ni mafuta mazuri sana hususani kwa afya ya mwanadamu. Na hii hapa ni black pepper, kwa Kiswahili inaitwa pilipili manga. Hii nayo inahusika katika marination yetu. Hii ni ajinomoto, tuweka kidogo sana. Na hii hapa ni mustard, yellow mustard kwa ajili ya kuongeza ladha. Kwa kuwa hapa tumeweka chumvi, kwa nitatumia soy sauce kidogo sana. Soy sauce pia ina chumvi, kwa nitaweka kidogo sana. Na hii ni fresh herbs, inaitwa rosemary. Rosemary ina harufu nzuri na inaongeza ladha. Kwa hiyo nitatumia rosemary kwa ajili ya kuongeza harufu na ladha. Kwa kufikia hapa, mchanganyiko wangu upo tayari. Nitakoroga ili kuweza, nitakoroga huu mchanganyiko. Marination ipo tayari. Sasa mchanganyiko huu nauweka katika T-bone. Naweka katika T-bone, nitaigeuza ili hii marination iweze kupenya kila sehemu. Kumbuka hili ni pishi la T-bone steak. Ni nyama ambayo inapatikana kwa gramu tofauti tofauti, gramu 500, gramu 300, kuna gramu 400, ila sisi hapa tuna gramu 300 kwa gramu 500. Baada ya kumaliza sasa kuandaa T-bone katika mchanganyiko wa marination, tunahamia jikoni. Hapa jikoni nina Pani ambayo nimeiweka imepata moto kidogo, na hapa nitaweka mafuta ili T-bone isishike. Nitaweka mafuta kidogo, na hapa tayari pani yangu ishapata moto. Nitaweka T-bone katika pani hii. Nihakikishe kwamba marination imeingia yote katika T-bone. Na hapa pishi letu litachukua dakika 15 mpaka 20 ili kuwa tayari kwa mlaji. Nitaacha kidogo, baada ya muda kama dakika 3-4, then nitageuza upande wa pili, na nitakuwa nikigeuza hivyo mpaka pale nitakapohisi kwamba ni tayari. Na kuna namna tofauti tofauti ya mapishi haya ya steak. Kuna medium, kuna well done na kuna rare, kuna medium rare, kulingana na hitaji la mteja. Mteja akitaka medium basi iive size ya kati, akitaka rare yani iwe na juice akikata hivi, yani isiive kabisa. Ikiwa well done iive kabisa. Kwa hiyo inalingana, inategemea na hitaji la mteja. Hapa nitaenda kugeuza T-bone kuangalia kama inakaribia kuwa tayari. Nigeuza upande wa pili, nitasubiri tena kwa dakika kadhaa, then nitageuza tena. Leo tutapika katika pishi la medium to well, yani ni medium lakini imekaribia kuwa kukauka, ila bado haijakauka zaidi, bado iko katika hali ya medium, medium to well. Baada ya dakika 15 pishi letu la T-bone lipo tayari, na sasa tunaelekea kupanga. Lakini kabla ya kuipanga, kuna sosi yake ambayo inaitwa barbecue sauce. Hii ni homemade barbecue sauce, yani tumeitengeneza wenyewe. Nitaigeuza, then nitaweka tena upande mwingine, na hapa T-bone yetu ipo tayari kwa ajili ya kuipanga kwenye sahani. Tunapanga T-bone, juu tutaweka kinywaji, lakini ni kwa mgeni anayehitaji. Na hapa nitaweka saladi. T-bone ipo tayari, na hapa tunaanza kupanga. Na tuna chipsi, tuna mboga mboga, tuna saladi, tuna kinywaji. Kinywaji hiki tutaweka juu ya T-bone, lakini ni kwa mteja anayehitaji, sio lazima, sio wote wanaopenda. Kwa hiyo leo mteja wetu tutamsevu kwa kuweka kinywaji juu ya T-bone. Hapa nimeshaweka garnish, nimeweka mboga mboga, na hapa nitaweka saladi kidogo, kisha nitachukua T-bone nitaweka hapa juu ya mboga mboga kidogo, nitaweka chipsi.
Hili ni pishi la pili ambalo ni sizzling chicken, ambapo mahitaji yake ni haya hapa. Hapa tuna kuku ambaye amekatwa kwa style ya cubes, na hii ni carrot, hii ni kitunguu, cabbage, green pepper na kuna aromat kwa ajili ya flavor, kuna chumvi, garlic, olive oil, tutumia black pepper, soya sauce, na hii ni mama sita, na hii hapa ni homemade barbecue sauce. Haya ndio mahitaji yetu ya sizzling chicken kwa leo. La sizzling chicken linaitwa sizzling kwa sababu inaseviwa kwenye sahani ya moto. Yaani kile kitendo cha kutoa sauti ile imewekwa kwenye ile sizzler ikalia shh, inaitwa sizzler. Yaani ni ile sauti, mlio. Inapotoa sauti shh, kwa inatengeneza jina sizzler. Kwa jina limetokana na aina ya sahani inayoseviwa. Sasa tunahamia jikoni. Baada ya kujua mahitaji yetu, tunaenda jikoni moja kwa moja. Katika pishi la sizzling nitaanza na mafuta. Nitaanza na mafuta kidogo. Wakati huo pani yangu imeshapata moto, nitakuja nitafuatia na kuku. Hawa kuku ambao wako boneless na wamekatwa katika style ya cubes. Tumezoea mara nyingi tunaanza na kitunguu, lakini kwa pishi hili tunaanza na kuku, then mboga mboga zinafuata hatua kwa hatua. Kuku ambao nimeshawaandaa kwa kuwa boneless, yani kuwatoa kwenye mfupa na kuwatoa katika ngozi, boneless and skinless. Then nitasaute katika mafuta ya moto. Baada ya hapa sasa nitaweka viungo vyangu, mahitaji ambayo nitaweka chumvi kidogo, nitaweka garlic, nitaweka black pepper, nitaweka soya sauce, then nitaweka mama sita kwa ajili ya kuongeza taste. Wakati huo naweka viungo hivi, pishi langu likiwa lipo jikoni ili kuweza kutafuta ile ladha. Then nitaweka ajinomoto kidogo, sio muhimu sana lakini kuongeza ladha, kuweza kubalance taste. Nitaacha kama dakika 3 ili kuku aweze kuiva kwa ndani. Then baada ya hapo nitakuja nitaweka hizi mboga mboga. Kwa nimeacha baada ya kama dakika 3, nitaendelea kumalizia sasa kwa kuweka mboga mboga, na hii hapa ni mustard.
Hii ni mustard. Then nitaweka kitunguu na hii ni carrot, hii ni cabbage. Mwisho nitaweka hizi green pepper. Kwa nini hatujaweka green pepper pamoja na mboga zingine? Kwa sababu green pepper ni kama inaingia kama garnish. Kwa hiyo unapoweka mapema inaiva sana na inaweza ikabadilika rangi. Sasa tunamalizia mboga mboga zetu ambazo ni hoho, ni kama garnish pia. Na kwa kufikia hapa pishi letu la sizzling chicken lipo tayari. Na kwa kufikia hapa pishi letu la sizzling chicken lipo tayari kwa ajili ya kwenda kwa mteja ili akaenjoy mlo wake. Baada ya kuwa tayari tumeshamaliza kuandaa pishi la sizzling chicken, na sasa tunaenda kuandaa accompaniment ambayo mteja wetu ataenda kula na ile sizzling chicken. Accompaniment yetu leo ni vegetable rice, na hapa kuna mahitaji kwa ajili ya vegetable rice. Kuna soya sauce, kuna mama sita, na green pepper, na hii ni carrot, kitunguu, mafuta, hii ni black pepper na hii ni Ajinomoto. Na huu hapa ndo wali wetu ambao tunaenda kufanyia finishing uwe vegetable rice. Nitaweka mafuta kiasi tu. Watu wengi hawapendi mafuta, wanaipuka sana. Na hapa pani yangu tayari mafuta yameshapata moto. Nitaweka onions, nitakoroga kidogo. Kitunguu hakitakiwi kiwe brown sana. Nitafuata carrot, then nitasaute. Nitaweka black pepper kidogo sana, Ajinomoto kwa mbali. Hapa mchanganyiko wangu wa mboga mboga naenda kumalizia na hoho kama kawaida. Hoho tunaweka mwishoni kabisa ili ibaki katika kala yake halisi na flavor yake. Baada ya kumaliza kuweka mchanganyiko wa mboga mboga, nitaenda sasa kuweka wali, ni rice ambayo nikikwisha kuchanganya hivi nitapata vegetable Rice. Na hili pishi lazima wali uwe umekwisha kupikwa na umeiva, kwa sababu mboga mboga hazichukui muda kuiva. Kwa hiyo hapa na soti tu mboga mboga, then naweka wali ambao tayari umeiva. Tunapanga sasa. Hii ndo sizzling. Ni oda ambayo inatakiwa ipangwe kwa haraka zaidi kabla haijapoa. Yaani kabla hii sizzler haijapoa iwe imeshafika kwa mgeni ikiwa inafuka moshi. Na hii hapa ndo kuku ambayo ni sizzling chicken, na hii ni butter. Hii ni kwa ajili ya kuleta moshi. Iko tayari sasa, inaenda kwa mgeni.
Naitwa Walter James, ni shefu, commis chef wa Pastry and Bakery Tanga Beach Resort and Spa. Hapa kwenye dessert leo tuna categories tatu au tuna sehemu tatu za dessert. Kuna cakes, kuna pudding na tuna tarts. Na pia tuna matunda. Kwenye pudding tuna custard pudding, pia tuna cupcakes za wings, alafu tuna cream tart na tuna black forest in glass na tuna vanilla cake. Pia tuna matunda, tuna watermelon, tuna papai na tuna nanasi, pia tuna coconut coated cake. Dessert ni mlo wa mwisho baada ya kupata main course. Asante.